Yes bana, karibu bwana michezo, tuzungumze football. Hii inachapwa live mpaka itoe maji kutoka maeneo ya Temeke, nikiwa na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Mnandi Junior. Bwaga bwaga, uko vizuri?
Sio bwaga bwaga, mimi mwamba kabisa. Yaani mimi mwamba wa kaskazini, mwamba wa kusini.
Kwanza maana ya bwaga bwaga ni nini?
Bwaga bwaga si matapeli wa mjini. Kwa nini nilivyowapa hilo jina nimewapaje? Hilo jina nimewapa kwa sababu ni matapeli wa mjini.
Oh, bwaga bwaga ni nani?
Bwaga bwaga si nyuma mwiko, matapeli wa mjini.
Ambaye nyuma mwiko ni nani?
Ah, wewe unawajua, usitafute tuwataje watu majina.
Sawa bana, jana taarifa imetoka ikiwa rasmi kabisa, mechi ya dabi ya Kariakoo kupelekwa kule Isamuhyo Meja Jenerali, uwanja ambao Simba anautumia kama uwanja wake wa nyumbani. Awali Young Africans waliipeleka Mbungi Zanzibar, wakaubatiza New Amaan Complex kama Guantanamo Bay, kwamba ni gereza ambalo ukiingia kutoka Majaliwa. Sasa na yeye mmewapeleka Isamuhyo, ni kama mnawakomoa hivi. Taarifa ya bodi ya ligi pia ikatoka hivyo. Changamoto ya matengenezo ya uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya AFCON ndio kitu pekee ambacho kimepelekea mechi kupelekwa Isamuhyo. Mnandi, unatikisa kichwa, umekataa.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Sasa sababu ni nini wewe ukiulizwa?
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Maana yake
Wamelitafuta sasa wamelipata.
wakina nani?
Si nyuma mwiko? Na sisi kwetu tunakwambia likupatile jako. Haliwezi kuwa la jirani yako. Hilo ni la kwako peke yako.
Lakini bodi ya ligi si ndio wamenyoosha maelezo?
Ah, wewe hujasomea Cuba bwana.
Cuba gani?
Ah, kama hujasomea Cuba basi, kama huna D mbili, kama huna D mbili huwezi kujua.
Basi.
Yaani unapotaka kuruka lazima uagane na nyonga.
Au mmelipiza kisasi?
Unapotaka kuruka lazima uagane na nyonga. Kama hujaagana na nyonga basi utaumia. Kwa hiyo yale maneno ambayo yamezungumzwa na msemaji wa bodi ya ligi na barua yao walioitoa ile kusema kwamba uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo huo itakuwa ni Meja Jenerali hapa Benjamin Mkapa, uwanja bado una marekebisho. Tunajua uwanja wa Benjamin Mkapa unarekebishwa huu mwaka wa tatu, bado unarekebishwa. Kila mtu anajua kwa ajili ya AFCON, lakini bado unafunguliwa, watu tunaenda kucheza. Umeona bwana, huku bado unaendelea kufanywa marekebisho. Kwani pichi mbovu ile? Sasa hizi marekebisho yalobaki mule ni kuendelea kufunga viti. Ndio marekebisho yalobaki mule. Au umeona kila siku wanafumua ile pichi wanarekebisha. Sasa marekebisho ya kufunga viti tunafanya sisi tucheze mechi.
Kwamba
Tunachezaga mechi mule, viti vingine vilikuwa bado vijatolewa na tumecheza mechi.
au mmetaka iende kule mama.
Nimekwambiaje, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sawa? Kule kwetu sisi kuna mtoto kutoka kwenye mikoba. Wa kiume anaitwa Hoto. Sawa? Hatari sana. Hatari sana. Kwa hiyo wa kike anaitwa Kidawa. Wenzetu huku wa Kindengereko wa kiume sijajua wanamuitaje, ila wa kike wanamuita Kitoi. Yaani yule mtoto katoka kwenye mikoba. Kwa hiyo sasa muda wa kuingia kwenye mikoba nyuma mwiko umefika. Na ule mkoba kweli utajua wewe, ila nyuma mwiko muda wa kuingia kwenye mikoba sasa ushafika.
Mikoba gani sasa?
Kwa hiyo mkubali kuitwa koba. Muda wenu wa kuitwa koba umefika. Lazima mkanyage pale. Mimi kwanza nisikilize.
Na mlivyo na Arosto.
Sasa hivi hapo unavyoniona toka ile jana nilipopata taarifa mchana hivi. Tayari paka zangu, kunguru, wote sasa hizi wako Meja Jenerali. Wanafanya kazi sasa hivi.
Kwamba nyie hamuifungi Yanga mpaka mroge.
Sio tuloge, wapo kwa ajili ya ulinzi.
Ulinzi gani baba?
Kwani paka kazi yake kuloga? Wewe kumuona paka analoga? Paka ni mlinzi nyumbani.
Sasa kwenye mpira mapaka na makunguru yanafuata nini?
Kwenye nini?
Kwenye mpira.
Kwani kwenye mpira kwani haukulindwi?
Si wanalinda watu.
Watu kina nani? Watu wenyewe ndio wao wanapigana kila siku. Wao wanaleta watu wanapigana. Au usikie watu tumemkamata mtu uwanjani. Sasa masuala ya kupigana hatutaki sasa hivi.
Ule uwanja wa Isamuhyo si unalindwa bwana na wenye nchi yao, wajeda wako pale.
Wajenda wanalinda, lakini na paka wanao vile vile. Paka mbwa wapo pale jeshini, utawakuta pale wanalinda. Kwa sasa hivi hakuna kumuona bodyguard pale. Sasa hivi bodyguard wa pale ni paka na mbwa ndio wanalinda Meja Jenerali. Wewe kama una bauza wako sasa hizi mpeleke kwenye mageti yako kwa wakalinde kwenye viwanda. Lakini pale Meja Jenerali hatakiwi kugusa mlinzi wa aina yoyote ambaye anaitwa bauza. Kwa hiyo kama una bauza mpeleke kwenye mabaa makubwa huko akalinde.
Hata wakwenu kumbe wakai sasa.
Wapi?
Hata walinzi wa Simba hawaruhusiwi kukaa hapa.
Kwenye nini?
Sikule Isamuhyo.
Sasa wa nini sasa?
Na wajeda wapo.
Na wajeda wapo. Yaani unataka ulinde ili uweje? Yaani pale ndio watu ambao tumepeleka kwenye koba. Yaani kwenye koba kuna kila kitu. Utakuta kiope kimomo, kibuyu kimomo humo.
Kwani huwa mnapigana kwa sababu gani?
Sawa, chupa. Chupa yote ya kioo utaikuta umomo kwenye koba. Yaani wao shayakanyaga. Sasa ukishaingia kwenye koba wewe utapona.
Kwa nini huwa mnazozana kwenye mechi zenu? Mwasikia mara bodyguard wa Simba wamezingua na bodyguard wa Yanga, mabaunsa mara hivi.
Ah, si wanazinguana, si wanatushiana misuli mule ndani. Sasa kule hakuna kutunishiana misuli wala vifua. Pale show show tu. Yaani pale utamkuta yule daktari akatulia tu anakwambia mgonjwa mpe dawa hii, mpe dawa hii, ukimchanganyia anapona. Kwa hiyo nyuma mwiko sasa ile tatizo lenu ambalo mlikuwa mnaugua la kuandamana, na tucheze hatuchezi mtacheza tu. Pale hakuna cha mzee Mpili wala mzee Magoma, mmesha yakanyaga. Pale mmesha yakanyaga. Bora msingekubali kupeleka mechi yenyewe Amani Zanzibar. Lakini wenyewe mmeitalia gereza afu mmevunja geti mkakimbia. Pale hauvunji geti, kwenye ndaki kuna geti.
Kwa
Wewe unapelekwa kwenye ndaki uje kwenye kuna geti pale.
watu wana nani?
Jeshini unajua kwamba watu wanachimba mandaki. Sasa kwenye ndaki kuna geti.
Watu wanauliza mechi mngepeleka kwa Mkapa kwenye Swala la mapato, mngeingiza pesa nyingi sana, watu 60,000. Ukiangalia hapo mzunguko 5,000 VIP sijui 10,000, kuna nani hao VIP wale klasi ya juu. Pesa nyingi sana mngezivuna, lakini ukija kwa upande wa Isamuhyo ni watu 9,000 tu ambao wanaingia. Umebana sana ni watu 10,000.
Hata kama wanaingia watu 2,000. Sisi pesa sio shida zetu.
Mnataka nini kama sio pesa?
Shida zetu ni alama tatu.
Kumkanda Yanga.
Sio kumkanda, ni alama tatu. Issue sio kumkanda, ni alama tatu. Sababu unaweza ukamkanda alafu usiwe bingwa. Sisi tunataka alama tatu na tuwe mabingwa msimu huu.
Mkafikiri kwamba mmemisi kumfunga Yanga kwanza.
Sio kumfunga nyuma mwiko. Yeye hata kama atatufunga sisi mara 40, lakini sisi bado hadhi yetu na heshima yetu itakuwa juu kwenye mashindano ya kimataifa. Yes, anatamba hapa kwa baba na mama, sisi tunatamba mbele huko. Ambaye kwa majirani tu ndio tunakosifiwa sisi. Huko ndio heshima inakuwa kubwa, sio hapa. Kidogo tu unataka kwenda kujificha kwa bibi, mara kwa babu akusaidie. Hasa ndo tunaenda pale. Wao wana mwenge kopi. Subiri.
Unaona kama
Subiri, nimeona mashabiki wao washaanza kulalamika. Wanasema chonde chonde, hawachezi, hawachezi, hawachezi. Wachapishe tena t-shirt. So walichapisha t-shirt zile, hatuchezi, hatuchezi, baadaye wakachapisha tunacheza. Kwa sababu tayari washasaidiwa. Pale hakuna msaada tena. Sawa? Sasa hivi hakuna shirika la kutoa msaada. Pale ni kazi tu. Hivi ushaona mwanajeshi anacheka na mtu? Mwanajeshi anafanya kazi na sisi ndio tumeamua kuwapeleka pale pale jeshini ili kazi ikafanyike. Hakuna kuchekeana hapa. Hakuna sijui meneja kakataza funguo. Meneja gani atakataza funguo jeshini? Na uwanja ndo tunautumia sisi.
Na mlango mmoja.
Na mlango mmoja tu. Sasa ile ndo gereza tu. Gereza lina milango 12, unasema gereza. Ile gereza ni amani. Gereza ndo lile. Na lile sio gereza, lile andaki. Mara bora hata gereza lile andaki. Wewe andaki sio unajua kama shimo la mamba. Anaingilia huku akala kutokea upajui.
Kama mnaenda kuwazika
Yaani pale hawatoki, ndio maana nimepaita pale Koba. Kwa hiyo wanakuja kwenye Koba, wakija kwenye Koba lazima wapone ugonjwa ambao wanasumbuliwa. Lazima. Hiyo kesi hizo ni Oruma ndio imekufa kuanzia jana rasmi. Baada taarifa ilivyotoka kwa bodi ya ligi. Habari ya Wilson Oruma imeisha. Hutowasikia tena wanahangaika na kesi ya Wilson Oruma. Sasa hizo wanahangaika inakuwaje sasa Simba katupeleka huko? Inakuwaje? Na sio kule tu. Ikiwezekana sio kule tu, tucheze nao chumbani. Sio pale Meja Jenerali, tucheze nao hata chumbani kwa sababu bodi ya ligi si washalizika tunachokitaka sisi. Kwa hiyo tutapigia simu Boimanda.
Nani wadau wa soka wanasema kama mnapoteza ile radha na mvuto wa dabi.
Kwa hiyo kule Zanzibar ladha ndio ilikuwepo.
Yanga siko itaipeleka mechi KMC pale.
Kwani KMC ligi haichezwi?
Inachezwa.
Chamazi ligi haichezwi.
Tunazungumzia wingi wa watu.
Subiri uwanja wa Airtel kule.
Shamra shamra hamasa.
Uwanja wa Airtel kule wanakutumia Singida. Si tumeenda kucheza kule. Jukwaa liko upande mmoja, sehemu nyingine kuna vumbi tu. Kama ng'ombe wanakula majani. Mbona tumecheza kule?
Sasa kwenye swala la
Meja Jenerali kuna vumbi. Meja Jenerali kuna vumbi.
Mashabiki mnani?
Mashabiki wamefanyaje?
Wawe wengi, wengine watokaga mikoani. Safari pale Isamuhyo wa mkoani wataka wapi?
Kwani uwanja wa Amani unaingiza mashabiki wangapi? Wanafika 20,000?
Hawafiki.
Sasa Sasa na pale nimemsikia Mwamba kabisa.
14, 16 hivi.
Unamjua Mwamba? Ile anasema maiti imepiga chafya. Masaubu ile, umesikia alichokizungumza? Kuja hapa sio mbaya. Uwanja unatosheleza kucheza ligi. Mashabiki kwa sasa hivi kabla uwanja hujakamilika wanaingia 8,000, 9,000. Lakini ukikamilika wanaingia 15,000 mpaka 20. Kwa hiyo kwa kauli zile alizoongea tu, kwa sababu kuna majukwaa kama ya uwanja wa Uhuru. Tunawakumbusha kipindi cha zamani, mapande matatu zote jukwaa zipo. Upande mmoja kwenda Maliwato, upande ndio hauna majukwaa. Huu kwamba nyuma mwiko ndio jukwaa lao litakuwa lile. Yaani watakumbuka enzi zile za uwanja wa Uhuru. Watasimama pale. Alafu sehemu zenye majukwaa zote tunaingia sisi. Yaani watu tunawatakia kitengo maalum kama wanavyokujaga Waarabu hapa. So tunawatakiaga jukwaa lao kama kwa 15 jukwaa lao hilo. Nyuma mwiko jukwaa lao lile la Maliwato pale. Ndio jukwaa lao. Kwa hiyo wajichague kabisa waje watu 20.
Maliwato kule kuna sehemu ya kukaa.
Ipo, wanasimama wakawa wana hadhi ya kukaa. Wale wanasimama. Yaani pale popote unaitwa gerezani. Yaani wewe unaenda gerezani wewe mfungwa unataka umpangie sheria bwana jela.
Utakuwepo uwanjani?
Hiyo mechi asubuhi tu hapa nilivyokuambia paka zangu tayari. Paka zangu tayari wanalinda na wanajeshi wanalinda wote pale saa hizi. Pale haingii mtu yoyote ya nyuma mwiko.
Nawaza hivi, kulivyo mbali kule ndugu yangu Mnandi katokea umefungwa. Utoke Isamuhyo mpaka ufike huku.
Nafungwa na nani sasa?
Huwezi jua mpira.
Kama huyo Ngariba akasema hapa Dar es Salaam kichaka hamna, nipeleke Zanzibar kitovu changu kilikozikwa, naenda kumtahiri kule, kwenda kule kakimbia yeye kumtahiri mwali. Sasa ataniweza pale kwenye andaki. Shughuli yao imeisha.
Wewe unajiamini 100%?
Watake wasitake. Kile kipigo kilichotokea mwaka 77 refa katuzingua. Unajua namba ilikuwa imesimama pale. Sawa, refa goli moja kati ya mfukoni, walipigwa goli 6 ambaye Kibadeni alipiga hat-trick. Kwa hiyo wajiandae, Libasse ana hat-trick, Ase Aula ana hat-trick. Mimi nipo hapa.
Cha basi.
Tunza maneno yangu.
Young Africans
Libasse Gueye ana hat-trick. Anse Aula ana hat-trick.
6.
6. Alafu hizo assist zote anatoa Elie Mpanzu ambaye anasema kimwili yuko Simba, kiroho yuko Jangwani. Assist zote za magoli 6 anatoa Elie Mpanzu. Assist moja goli la 7 anatoa Chama. Na goli unajua anafunga nani? Yule yule mzee wa kujitutumua. Hawa tunao.
Kibabage.
Huyo huyo Kibabage anapiga msumari wa mwisho wa 7. Pale wanakufa goli 7.
Sije mkamkataa.
Nisikilize mimi. Taarifa tulizokuwepo sasa hivi. Kesi ya Wilson Oruma sasa hivi washafungia kabatini.
Wanahangaika na bodi ya ligi, kwa nini mechi ya uwanja hauna vigezo? Yaani ligi inachezwa pale wakasema uwanja hauna vigezo. Wewe umeenda mara mbili pale. Kama ungekuwa una vigezo pale ungeenda kucheza. Kama kweli ule uwanja huna vigezo, msimu wa kwanza umeenda, imenyesha mvua mkasema hatuchezi mechi. Ikaahirishwa mkacheza siku ya pili, hamkupata hata goli la offside. Imepigwa tena mechi msimu unaofuata pale, nyau nyau tena. Nyuma mwiko hata goli la offside hajapata misimu miwili pale. Na ndio maana anasema uwanja hauna vigezo.
Mnandi, uwanja ule pale ndio ambao Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu Turiani, Morogoro walipata sare pale ya 1-1 kama una kumbukumbu vizuri.
Ushasema Mtibwa Sukari.
Sasa Mtibwa na Yanga nani Bora?
sukari? Nani?
Mtibwa na Yanga nani bora?
Mtibwa bora. Mtibwa kwani si alitoa na sare ya nyuma mwiko? Nyuma mwiko mpaka wanasababisha watu wanatukana wanachangia. Kwani walichanga wapi ile hela kumchangia mtu milioni 4? So wamechanga kupitia Mtibwa wao, sasa tulichanga mechi ya Mtibwa. Kwa hiyo unaona kabisa Mtibwa ni bora na ndio maana wao mpaka mtu amemchangia. Sasa sio Mtibwa. Mtibwa peke yake ndio kapata sare. Yule mwenye uwanja tu kakandwa hapa. JKT pale katangulia akatangulishwa afu kakandwa chuma mbili. Sasa nyuma mwiko anakanyaga pale. Anapona. Na pale hajapata hata goli la offside misimu yote miwili alicheza na JKT. Sasa anaenda kucheza na Simba, sio wa JKT. Anaenda kucheza na Simba ambaye mwenye mbuga zake.
Lakini nyie mnajuana.
Tunajuana. Sasa tunajuana.
Wanasemaga dabi kuna namna yenyewe mnajua namna ambavyo mnaimaliza nje.
Sasa uko nje pale hakuingii chochote. Ule mzee Mpili anasema ana watu.
Ni kweli.
Subiri, mzee Mpili anasemaga ana watu.
Yeah.
Sisi tuna vibwengo kwenye hiyo mechi. Na bahari pale po karibu, unakuta vibwengo ndio analinda ule uwanja. Wote analeta uchawi kwenye vibwengo pale. Yaani nyuma mwiko shughuli yake ishaisha. Na ndio maana nimekwambia kesi wewe ni huruma saizi washaifunika kwenye kabati.
Nani unaniaminisha ni kwamba safari hii Young Africans hawatoki?
Sasa wanatokaje? Yaani mtu unampeleka kwenye andaki anatoka. Kwenye gereza kavunja geti kakimbia. Sasa anapelekwa kwenye andaki anatoka. Washayakanyaga, ndio maana nimekwambia washaingia kwenye koba. Wakishaingia kwenye koba wanatoka. Hata kama ulikuwa mkubwa unarudi kama kidonge cha pilitoni. Shughuli yao ishaisha. Ndio maana mashabiki wao wanaomba viongozi wao. Sasa viongozi wasaidie nini?
Na wala
bodi ya ligi. Sisi hatuwazi chochote. Bodi ya ligi washatoa taarifa, sababu tofauti na wao wamesema mechi itakuwa hapa na muda huu. Sasa tujapanga hiyo. Taarifa ya kwanza ya bodi ya ligi ya kuhamisha kubadilisha uwanja, afu Simba ndo wakafuata wakapost. Ujue kwamba sisi ni watu wa mpira. Sio kama wao wanapanga wao wanavyotaka. Sasa tujawapangia bodi ya ligi. Sawa, wenyewe wamesema uwanja una marekebisho. Kwa hiyo Simba wachague uwanja ambao wanaona unafaa. Uwanja wetu tunautumia wa kwanza tuliochagua Meja Jenerali. Sasa unasema ule haukizi vigezo. Basi waje chumbani. Tuwapeleke kwenye ofisi za Simba Masaki. Sio wanasema hauna vigezo. Waje kwenye ofisi za Simba Masaki pale. Tupige pale pale.
Lakini Yanga hajatoa tamko lolote.
Mashabiki wao umewasikia wanaongea kwamba
taarifa wameipokea kama inavyohitajika.
Kwani wanatoaga taarifa hao? Hao wanaanzaga ndugu hao vijana.
Wameiona?
Nisikilize, kile kikundi chao cha ngoma kile ndio kinaanzaga kusherehesha kile. Alafu wao ndio wanakuja. Sasa hicho kikundi cha ngoma tushaanza kukisikia kinapiga milio, uwanja hauna vigezo. Waje kwenye ofisi za Simba Masaki. Sikule uwanja hauna vigezo.
Kwamba safari mmedhamiria kumpasua Yanga katika eneo lolote.
Sio kumpasua, tunataka kumzalilisha. Kipigo cha mwaka 77 hajalipa, mwaka huu kinajirejea. Kama pale hajapata hata goli la offside.
Urejeshe zile tano.
Sio tano, wale wao tano wamelipa.
Si alikukanda tano juzi tu.
Vipigo vyetu toka tumezaliwa sisi vilabu viwili hawajawahi kulipa. Wamepigwa 5 bila 2012 mpaka leo hawajalipa.
Kumbe
Wamepigwa 6 bila mwaka 77 hawajalipa mpaka leo. Na mtu kapiga hat-trick kwenye dabi. Waulize wao mchezaji wao gani aliwahi kupiga hat-trick.
Wanakuambia sisi tumekufunga mara 6, wanasemaga hivyo.
Hiyo mara 6 hiyo kawaida hiyo. Yaani hiyo mara 6 unasema hiyo ni kawaida. Lakini kuna vipigo takatiki ambavyo vinakumbukwa.
Mechi ya 8 unakwenda kukutana na mtani wako Nandi, ikitokea umepoteza au umetoa sare, bado kwako sinakuwa ni aibu kama mwana Simba.
Naanzaje kupoteza? Yaani Simba pangie mpango.
Ndio maana nimesema ikitokea.
Afu usiseme ikitokea, hakuna cha kutokea. Hilo neno ikitokea ondoa. Wewe piga mstari kwamba nyuma mwiko kashazalilika.
Sasa wewe unaamini vipi Yanga anafunga moja kwa moja?
Wewe ushasikia kwa mganga kunaishiwa nyimbo? Eti ushakwenda kwa mganga ukaambia zinaishiwa nyimbo pale? Nyimbo pale haziishi mpaka mgonjwa apone.
Ila dawa zinaishaga.
Dawa haziishi. Dawa kwa mganga zinaishi. Zinaweza zikaja zenyewe wewe mwenyewe uzioni. Wewe uje kuona kiope kiko kwenye chupa afu mdomo mdogo chupa yako nyagi ile mdomo mdogo akili kiope kiko ndani. Wewe unajua kimeingia vipi? Sasa nyuma mwiko ndo ataenda kuangalia ule mkoba. Ule mkoba una nini mule ndani ndo ataenda kujua pale Meja Jenerali. Hey, hii yani hii imeisha, haina namna. Wao wang'ang'anie kesi Wilson Oruma, lakini sisi tunaenda kuimaliza shughuli pale Mei 3. Hatuna shoga ya mtu. Kwa hiyo kule nina taarifa nazo kwamba inawezekana leo wakatukimbia kule Zanzibar. Hii dabi ya Mzizima ndio Wakajivunja ili waje kufanya maandamano mapema.
Kwamba wakajivunja.
Ndio taarifa nilizokuwa nazo. Jana walikuwa na nguo madafu Zanzibar. Au kuwaona walikuwa na madafu. Jana walikuwa na nguo madafu. Sasa baada ya kupata taarifa mchana wameshuka kwenye miti, wanafanya mipango ya kujivunja na Azam ili warudi waje kufanya maandamano kwa sababu kile kikundi chao cha ngoma kimeshaanza. Sasa fanyeni maandamano, fanyeni mnachokijua, mtake mstake, mnakuja kwenye andaki Meja Jenerali. Mjue kwamba wanajeshi wanajificha wapi, mtajua kwenye maandaki. Hapa sasa ndio tunapokaa Simba Sports. Simba muona anakaa ovyo polini. Simba anakaa kwenye maandaki. Sasa uje kumfuata Simba kwenye andaki kama utapona. Hii kazi tumeshaianza na tuhakikisha tunaimaliza. Mlichagua wenyewe kule gereza.
Mpira huu lakini.
Mpira unapelekwa kwa mganga, kuna mpira Wewe unakuja kwenye mkoba hivi unapona.
Maneno unayatupa.
Hawaponi pale.
Ujimalize kiasi hicho.
Sasa najimaliza, nina uhakika ule uwanja toka umejengwa nyuma mwiko kaenda misimu miwili.
Ngapi umekuwa na uhakika na umefungwa?
Kwa Kwenye nini?
Kwenye huu mpira wa Tanzania.
Na uhakika tumecheza uwanja gani? Ule uwanja wa ukoo ule.
Benjamin Mkapa.
Ule hata mjukuu akienda pale anaenda kutikisa.
Kwamba mmeukataa.
Ana haki nao ule wa babu yangu.
Rasmi mnaukataa.
Ule wa babangu, wa babu yangu. Huyu hapo wa ndugu yangu. Hasa pale hakuna cha uwanja wa ndugu yangu wala babu yangu. Ukifika pale ambia kaa pale. Uliwasikia pale mechi yao ile ya pili walivyotoa suluhu pale, walivyolalamika, wanawaambia wachezaji wao kuna kitu kimechomekwa pale kwa sababu akili yao yote na waza ushirikina. Kimechomekwa pale, wanawaambia wakatoe. Walivyomaliza mechi wakalalamika sana. Sasa hii sio kulalamika. Andaeni mabango nao washasema hawaitoenda pale, hawachezi. Sasa tuone kama mnajeuri kwamba kwani nyesi hamchezi? Nyesi ndio magwiji kwenye taifa hili kwenye mpira. Tunataka tuone sasa kama bodi ya ligi wana uwezo wa kubadilisha mechi. Kama kweli bodi ya ligi wana uwezo wa kubadilishia mechi isichezwe kama ile ya dabi iliyochezwa msimu uliopita tarehe 25 mliotaka nyinyi mkapata ubingwa. Tuone mwaka huu. Yes, jeuri. Mwaka huu mmekutana na kisiki cha mpingo. Hamtoboki jino moja. Yaani jino moja. Na engineer anasema kabisa yeye ni mjumbe wa FIFA. Hii haijalishi kama wewe ni rais wa FIFA, sawa, au mganga wa FIFA, lazima uje meja jenerali. Lazima mupasuke, mtake mstake. Hapa ni muda wenu na lazima mmalizike. Hatuachi salama. Wamekubali kwenda pale.
Unamkumbuka Pacome lakini?
Pacome atafanya nini?
Kwenye mechi 6, mechi 5 ameperform vizuri.
Nimekwambia wewe Koba unalijua vizuri.
Na amekuwa akiwafungasha wachezaji wako nyuma 6-6.
Nimekwambia tofasiri tu Koba unalijua au unasikia tu? Atamfungasha nani?
Nakukumbusha tu.
Ananikumbusha anawafungasha wachezaji 6 5 kwenye uwanja gani?
Si Benjamin Mkapa?
Ile sio Benjamin Mkapa ujue. Ile ni Meja Jenerali.
Lakini Pacome ni yule yule.
Sawa. Pacome ni yule, utamuona yule, utamkuta kwenye chupa ya kioo yule yuko ndani.
Kwamba mshamtengeneza.
Tayari utamkuta kwenye chupa. Wewe unaenda kwenye mkoba afu sema eti Pacome anaenda kucheza kwenye mkoba. Kwani nimekwambia kwa mganga zinaishiwa nyimbo. Nyuma mwiko kashakufa kwenye uwanja ule. Yaani ule Simba tusihangaike kwenda kokote. Usiende kwa babu wala kwa bibi kwenye mechi hii. Waache wakaloge. Yaani Simba sisi swala la kuloga hakuna. Sawa? Waache wakaloge na pale geti moja. Sasa sijajua wakija pale watataka kupita geti gani. Na kama kawaida kanuni
Wewe unawashakizie zako unawaambia waache wakaroge.
Waache wakaloge tu.
Ndio michezo yenu hii.
Sisi uchawi na sisi tofauti. Sio shida zetu hizi.
Sasa umejuaje kuna uchawi kama
Wao washazoea mpaka gloves kubeba za magolikipa, tushazoea. Zanzibar washawahi kubeba gloves za golikipa wetu pale wakakimbia nazo jukwani. Yaani hiyo ndio mifumo yao. Wao shirika wameweka mbele kuliko mpira. Sasa tena tunawaambia kabisa wana Simba, kokote unapopajua wewe usiende kushika hata tunguli, achana naye kwenye mechi hii. Hii waache kina Libasi, kina Elimu Panzo ambaye wanasema kwa Simba kimwili, kimoyo wako Jangwani, wakafanya shughuli yao. Wana Simba tujiandae na sherehe. Chuma 7. Nishaziona chuma 7 ziko nyavuni siku hiyo. 7. Sasa tumuone sasa mwamuzi akakatae goli. Na magoli yetu yote tuingie kwenye box.
Kweli?
Mimi ndio nakwambia sababu Nisikilize.
ndio 7.
Hatua ya kwanza tumeshamaliza uwanja wa Meja Jenerali. Hatua ya pili, waamuzi. Hatutaki kumuona mwamuzi anatoka kwenye ardhi ya Tanzania. Kwenye mechi hiyo tunaomba viongozi wetu. Hiyo ndio kwa engo ambaye bado hatujaizungumza. Tunaomba mshamaliza engo ya kwanza, engo ya pili muhimu, waamuzi awe Kibendera awe Kamisa, waamuzi wote watoke nje ya nchi kwa sababu mwaka huu kanuni ipo ya waamuzi kutoka nje ya nchi. Msimu uliopita kanuni hakuna na tumeletewa Waarabu kuja kuchezesha mechi yetu. Msimu huu tunataka waamuzi kutoka nje ya nchi na tunalipa sisi pesa kwa sababu mechi yetu. Alafu kukaa wakakaa Jangwani. Yaani waamuzi tunawalipia sisi, hata sema kabisa wamewapa hela ili wawasaidie.
Mara pap Kayoko on the building.
Hakuna Kayoko wala Arajiga utamuona kwenye mechi yetu. Mimi nipo hapa. Kama tumekubaliwa uwanja tukacheze Meja Jenerali, eti mwamuzi kamuone Kayoko au Arajiga. Eti au Elisasi umuone anakuja kuchezea mechi yetu. Au muone yule yule wa kule nani Kasimu Mpanga na mwenzake nani Mwinchui. Amuoni Chui pale wala Simba pale.
Nani, shukrani sana.
Asante sana.